Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tunaanzia jijini Mwanza na Pamba hawa. Kuna jambo Pamba wamekuja nalo. Katibu wa soka wa timu ya mpira wa miguu wa Pamba, Enson amezungumza mambo mengi sana. Hawa jamaa wameenda CAF nani FIFA moja kwa moja wameenda FIFA kutuma malalamiko yao juu ya kila ambacho walifanyiwa na Kitayosce baada ya Kitayosce kufanya hujuma, lakini hujuma ile ikaonekana ni ya kawaida sana. Kitayosce amepanda ligi kuu, wao bado wanahangaika kupanda ligi kuu, wakati ilitakiwa kwamba Kitayosce ndo apigwe pin halafu wao ndo wapande ligi kuu. Kabla tujaweka neno ndani, tuanze kwa kumsikiliza kwanza katibu wa Kitayosce wa Pamba na jinsi ambavyo wamejipanga na barua ambayo wameandika moja kwa moja kupeleka FIFA.
Ni kweli Mei 16 tuliandika barua kwenda shirikisho la mpira wa miguu ulimwenguni FIFA kupitia kamati yake ya maadili, ambapo jumla ya wanasheria wanne waliandika andiko kwa niaba ya klabu ya Pamba tukilalamikia maamuzi yaliyotolewa baada ya mwenyekiti wa Kitayosce kukutwa na hatia ya upangaji wa matokeo. Dhamira kubwa ya kuandika andiko lile kupitia wanasheria ilikuwa ni kuomba ufafanuzi wa kisheria, kwa sababu tunaamini kwamba timu zinavyokutwa na njama ama kuthibitika kufanya hivyo kuna adhabu zake ambazo zinatakiwa kuchukuliwa, lakini kwa hapa kwetu Tanzania ikawa ni tofauti. Kwa hiyo tunayo taarifa njema kwamba baada ya kuandika barua kwa muda wote huo, leo tumejibiwa rasmi na kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu ulimwenguni FIFA, wakituarifu kwamba wamepokea andiko letu kwa maana email yetu, na wametusihi kwamba tuwe in touch watakapohitaji ushirikiano kutoka kwetu tuweze kutoa haraka sana iwezekanavyo, na tayari wameshaanza kulifanyia kazi.
Sawa, huyo ni katibu wa timu ya mpira wa miguu, hii si nyingine ni Pamba. Ameeleza kwa kina sana yale ambayo yanaendelea, lakini kwa ufupi tu ni kwamba anazungumzia swala zima la kila ambacho wameandika. Wameandika barua moja kwa moja FIFA. Yaani wao hawajataka kafu utawachelewesha, wako FIFA. Utawaambia nini Pamba? Wako FIFA dani. Vipi hapo? Watatoboa?
Kitu ambacho kinachoangaliwa ni sheria, kwa sababu kuja ukiangalia mwenyekiti, katibu wa Pamba ametoka kuzungumzia swala zima la kuweza kuandika barua kwa ajili ya kuweza kuomba haki, kwa sababu siku zote tunazungumzia kwamba masuala ya soka na masuala ya kisiasa ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini pia kwenye swala la soka ukianzia shirikisho la kabumbu duniani FIFA, ukija mashirikisho ya kabumbu ya mabara, shirikisho la kabumbu katika kanda, lakini pia hata kwenye nchi husika. Moja kati ya kitu ambacho wamekuwa wanakipinga sana sana ni masuala ya rushwa, lakini pia masuala ya upangaji wa matokeo. Tunapozungumzia swala la upangaji wa matokeo, maana yake moja kwa moja ni dhahiri shahiri kwamba pale kuna rushwa, kuna mkono wa rushwa. Lakini tunazungumzia kwenye mlengo wa rushwa, lakini pia mlengo wa rushwa maana yake ndicho ambacho kinachopelekea mtu aweze kukosa haki yake ambayo ni ya msingi. Lakini wakati mwingine rushwa inanunua haki ambako hakuna haki. Na ndio maana sasa Pamba wamekuja na mwongozo kama huo, ambapo wao wanaona kwamba Kitayosce ambao sasa tunazungumzia ni Tabora United waliweza kuhusika na masuala mazima ya rushwa, na issue ambayo ilikuja kabainika kwamba ni kweli Kitayosce walihusika. Nani ambaye aliweza kufungiwa? Kafungiwa mwenyekiti. Mwenyekiti wa nani? Mwenyekiti wa Kitayosce sambamba na kocha mkuu wa kipindi hicho wa Kitayosce ambao sasa hivi ni klabu ya Tabora United. Kuna mlengo mmoja kwamba ndio tumemfungia mwenyekiti wa Kitayosce sambamba na kocha wake Kitayosce. Lakini yeye kumbuka kwamba yeye sio timu, yeye ni msimamizi. Maana yake timu ambayo ilikuwa inasimamia ni timu gani? Ya Kitayosce. Leo inamfungia mwenyekiti, lakini timu ambayo imehusika kuweza kupanga matokeo yenyewe bado inaendelea. Na ndio maana sasa Pamba wameona kwamba pale kuna hujuma ambayo imeweza kufanyika. Yaani kuna ulaghai ambao umeweza kufanyika.
Sasa Dani, kwa nini waende FIFA moja kwa moja wasianzie CAF?
Wanaenda FIFA moja kwa moja kwa sababu tayari TFF wameshapiga pini mtu ambaye alihusika. Na ndio maana wao wameona kwamba tukianzia TFF haki haitakuwepo, kwa sababu kama TFF wamekaa na kamati zao wameweza kufungia mwenyekiti, wakafungia na kocha, lakini bado Ukaiacha klabu ambayo iweze kuhusika kuweza kupanga matokeo, kwa sababu kama ingekuwa ni TFF, kwa sababu TFF sio kwamba taarifa hawana, taarifa wanazo. Kama taarifa angekuwa hawana, maana yake mpaka leo hii tungeshuhudia mwenyekiti wa Kitayosce na kocha wa Kitayosce angekuwepo, kwamba angekuwa hajafungiwa, lakini tunamfungia mwenyekiti, maana yake zaidi shahiri kwamba kulikuwa na mkono wa rushwa, lakini pia kulikuwa na mkono wa upangaji matokeo, na ndio maana anafungiwa mwenyekiti, anafungiwa kocha. Lakini huyu mwenyekiti wa Kitayosce na huyu kocha wa Kitayosce unamfungia kwa mantiki gani? Kwa sababu alihusika moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kupanga matokeo katika klabu ya Kitayosce. Why tunamfungia mwenyekiti? Why tunamfungia kocha? Halafu why tunaiacha Kitayosce? Na ndio maana sasa klabu ya Pamba imeona kwamba TFF kuna uwezekano mkubwa hawezi wakasuluhisha hili jambo, kwa sababu kama TFF alikuwa anaweza kusuluhisha hili jambo, maana moja kwa moja Pamba wangeweza kuanza na TFF, lakini sasa hivi Pamba wanaenda moja kwa moja kwa sababu tayari TFF yeye ameshatoa hukumu yake, lakini unatoa hukumu kwa mwenyekiti na kocha, alafu wakati huo huo timu naiacha.
Sawa, hapa kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea hapa, lakini tujikite kwenye kitu kimoja kwamba wametoka kufanyiwa hujuma. Wametoka kufanyiwa hujuma majuzi juzi wakiwa kule Kigoma na Mashujaa FC. Wanakula kadi tatu nyekundu, lakini pia wananyimwa penati mbili. Sasa inakuja swala zima la kwamba kwanza walisema kwamba wao wanaenda kuvunja timu na kila kitu, waachane kabisa na mpira. Wameona kwamba ili kusudi, kwa kuwa tunaupenda mpira na busara yetu tunakuwa nayo kwenye mpira, tunaenda kushtaki FIFA moja kwa moja. Sasa kuna matukio mawili hapa kama sio matatu. Tukio la kwanza ni la kuhujumiwa ambalo limefanyika na Mashujaa. Lakini tukio ambalo ni tukio mama ambalo limebeba masuala ya kuhujumiwa ni hili sasa la Kitayosce kupandishwa ligi kuu. Na maana kwamba hao kwa ufupi tu, kwa yani bila kupepesa macho, wao wanaishtaki TFF bila kupepesa macho. Wao wanachoenda kushtaki ni nini? Ni TFF. Kwa sababu kama TFF angekuwa anatenda haki, wangepitia wao TFF moja kwa moja kwamba sisi tumekuja kushtaki mashtaka yetu, lakini wameona kwamba TFF hata tukiwapelekea haya litakuwa na nguvu, moja kwa moja tunaenda kushtaki wapi? FIFA. Sasa basi inakuja swala zima la ugumu wa mpira. Moja ya kitu ambacho kwa sasa naomba tu watu wafahamu ama mtu ufahamu kwamba hakuna kitu kigumu sana kwenye hii dunia kama mpira wa miguu. Na hakuna kitu ambacho kina ubabe mwingi kama mpira wa miguu. Mpira wa miguu una ubabe mwingi sana. Ina maana kwamba kama leo hii Pamba tu, yani vision ya Pamba na wana Mwanza kwa ujumla ni kushtaki TFF, si ndio? TFF tunashtaki kupitia kwenda FIFA.
Kwenda FIFA.
Ina maana kwamba sisi hatumwangalii Kitayosce, hatumwangalii Mashujaa tufanye nini, tunawaangalia nyinyi, kwa nini nyinyi mmeshindwa kutenda haki? Yaani kisheria itasimama hivyo.
Yaani hujuma siku zote inapopangwa ni lazima kuwa na makubaliano baina ya pande zote mbili. Baina ya pande zote mbili. Kuna uwezekano katika mchezo huu mtu ambaye aliweza kuwa hujumu klabu ya Pamba, Kitayosce, sawa, Kitayosce moja kwa moja ameonekana kwamba alihusika, kwamba Kitayosce yeye alihusika moja kwa moja katika kuhujumu pamoja na Fountain Gate.
Yaani moja kwa moja yule ana makosa pamoja na Fountain Gate wake.
Lakini sasa hujuma hii, my brother, haiwezi kamilika pasipokuwa na mlengo wa pili. Maana yake hapa Kitayosce yeye maana yake alizungumza na mtu ambaye anacheza naye, na mtu ambaye anayecheza naye, kwa sababu kama kusingekuwa na makubaliano, maana yake tusingeweza kushuhudia matokeo kama hayo. Yaani kosa ambapo TFF ambalo hawezi kulifanya kwenye mwenyekiti unamfungia ndio, lakini unamfungia na kocha, lakini bado timu inaruhusu kupanda, kwa sababu huyu mwenyekiti alifanya kwa niaba ya Kitayosce, halafu huyu kocha naye alifanya kwa niaba ya Kitayosce. Then lungu inakuja, unampiga mwenyekiti, unampiga kocha, halafu bado klabu inaendelea kuiacha iendelee kufanya. Manake hapo ndo ambapo TFF alikosea. Kama ni hivyo sawa, ungemfungia mwenyekiti, lakini pia kungekuwa na adhabu ambayo angeweza kuipata Kitayosce. Kama ni kupokonywa pointi 3 angepokonywa, kama ni kushushwa ligi angeshushwa. Nakumbuka hata kuna kipindi fulani ambapo alikuwa ni nani huyu? Alikuwa ni Stand United. Aligomea mchezo, maana yake hakufika kwenye mchezo, ulikuwa baina ya Yanga na Stand United. Na chanzo cha Stand kuweza kushushwa ilikuwa ni hicho, kwa sababu baada ya kuweza kushindwa kufika uwanjani alishushwa. Lakini leo hii Kitayosce imekuja imehusika katika swala la upangaji wa matokeo, inabakia kwenye ligi kuu, inapanda. Why? Hoja za msingi ndio hizo ambazo TFF angetakiwa kuweza kuzijibu kwa wananchi kwamba ndiyo Kitayosce amehusika mwenyekiti, lakini huyu mwenyekiti amesimama kwa niaba ya nani? Ya Kitayosce. Huyu kocha wa Kitayosce amesimama kwa niaba ya nani? Ya Kitayosce. Why leo hii Kitayosce anaachwa?
Mpaka anapanda ligi kuu? Na ndio hoja za msingi ambazo sasa Pamba wameona kwamba hapa kuna hujuma ambazo zinaweza kufanyika, na ndio maana shauri lao hajapitia TFF kwa sababu tayari TFF inavyoonekana yeye ameshatoa hukumu yake.
Haya, tutafika tu Dani, tutafika. Fika tu.